Taasisi ya Al-Ihsani Foundation ilielekea katika moja ya vituo vinavyotoa huduma za kiroho kwa vijana na jamii ili kutengeneza maadili kwenye jamii kwa ajili ya kudumisha amani katika taifa na maadili yaliyo mema. Al-Ihsani ilifika katika Madrasa Karim iliyopo kijiji cha Sanze, kata ya Kazimzumbwi, wilayani Kisarawe, mkoani Pwani. Iliwasili kituoni hapo wakipokelewa na mwenyeji wa kituoni hapo kwa ajili ya kugawa vitabu vya mashafu, majuzuu, nguo kwa ajili ya kusomea. Walikaribishwa wakiwa wamewasili na wamekaa ndani ya nyumba ya Allah Masjid Al-Karim katika kijiji hicho. Wageni yaani Al-Ihsani Foundation wakiwa pamoja na Shekhe mkuu wa wilaya hiyo Shekhe Ramadhani Saidi Kumbanguru.
Hiki kidogo tulichokuja nacho basi inshallah hapa tutakiwasilisha, lakini biidhnillah ingi atakapokuwa najiri basi tutazidi kuleta.
Aliwapokea na kuwakaribisha mwenyeji wao mkuu wa kituo hicho mudiru wa madrasa Shekhe Juma Athumani Salum mbele ya wanafunzi pamoja na wazazi waliojitokeza wakiwa wakiwasubiria wageni hao kituoni hapo.
Wanafunzi mlio hapa mbele yenu ni viongozi ambao wamekuja kututembelea sisi. Viongozi mliokuja, Shekhe wa wilaya Shehe Ramadhani Saidi Kumbanguru, walio mbele yako hawa ni wanafunzi wa Madrasa Karimu iliyoko hapa Sanze kama unavyowaona. Na wao wakasema hapana, hatuwezi kuwaacha watoto wetu tu wakawepo pale na sisi tuwepo. Kwa kifupi, Shehe wa wilaya, darasa hili lilikuwepo tangu awali kabla mimi sijaingia madarakani, lakini wakati huo kilikuwa ni kijumba tu cha miti. Kama unavyofahamu, madrasa ile ilikwenda ikalegalega ikafa.
Changamoto za ujenzi na ukarabati wa madrasa hii ambayo hutoa mafunzo na maadili mema kwa vijana, kuimarisha tabia zilizokuwa njema katika jamii itakayopelekea upendo na uleaji na udumishaji wa amani katika taifa, lakini na kujua jinsi gani dini tukufu ya Uislamu inavyosisitiza amani na upendo. Jengo hilo la madrasa iliyopo maeneo haya linahitaji kuweza kumaliziwa ili kuweza kupatikana elimu iliyokuwa bora ndani yake.
Tumepambana na kuweza kulipata hili darasa, lakini darasa hili tumelijenga si kwa sababu ya wafadhili, ni michango sisi wetu wenyewe, kina mama na kina baba, mwenye 200 300, hatujapata wafadhili. Hili jengo mpaka hivi unavyoliona lina miaka 3 halijaisha, na ni kwa sababu hatujapata watu wa kutusaidia kumaliza, tunapambana wenyewe. Nadhani kwa ujio wenu inawezekana ikawa ni jambo la kheri, darasa hili likawa limekwisha na likawa bora zaidi.
Pia aligusia changamoto za walimu na maustadhi wanaotoa huduma na kujitolea kuweza kusomesha vijana hao maadili mema katika dini yao.
Kama unavyoona shehe wa wilaya na ugeni ambao nyinyi mmekuja, mwalimu wa madrasa yupo, tunaye mwalimu mmoja, lakini changamoto iliyopo swala zima la kupata sabuni ya mwalimu, na si mwalimu huyu tu, walimu walio wengi, changamoto ipo hiyo. Wazazi kutoa sadaka kwa ajili ya mwalimu imekuwa mtihani sana. Tunapambana lakini bado imekuwa ni mtihani mkubwa. Kwa kuwa shehe wa wilaya upo, una wadau, umekuja na wadau, mlipokee hili, ikiwezekana, kama itakupendezeni, hata kama si leo, hebu wekeni utaratibu kwa kuwatafuta watu au nyinyi wenyewe, hawa walimu tuwaongezee angalau kidogo hela sabuni.
Mheshimiwa Shekhe wa wilaya azungumza na kumpongeza mkuu wa kituo hicho juu ya juhudi anazozifanya kwa Uislamu na jamii kwa ujumla. Pia apongeza taasisi ya Al-Ihsani Foundation na kuielezea kwa ufupi ya yale inayofanya katika jamii na kumkaribisha mkurugenzi wa taasisi hiyo Al-Ihsani Foundation na kuzungumza kwa ufupi yale waliojia kituoni hapo.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijamkaribisha mkurugenzi wa taasisi ya Al-Ihsan, niweze kumpongeza kwanza Sheikh wa kata kwa taarifa yako uliyoizungumza hapa, kuonyesha kwamba wewe kweli ushehe wa ukata unauweza, kwa sababu umeelezea vitu ambavyo mtu mwingine mpaka awe na karatasi, lakini wewe hukuwa na karatasi.
Umezungumza vitu muhimu na ukaelezea kwa ufupi. Kwanza madrasa ilivyoanza, baadaye ukaja changamoto za madrasa za walimu, ukaelezea madrasa katika kata yako ziko ngapi. Haya hawezi kuyasema isipokuwa kiongozi ambaye anajielewa. Mwenyezi Mungu akupongeze sana, akuongoze. Kwa hiyo nikushukuru. Baada ya kukushukuru, niwashukuru pia na walimu wa madrasa ambao wanaendesha hii madrasa. Ustadhi gani umesema yule? Ustadhi Abdullah, hongera sana kwa uvumilivu wako mpaka leo tunaona watoto kama hawa na kina mama kama hawa wanawasimamia. Mwenyezi Mungu akupe afya na akupe nguvu. Na changamoto alizoelezea hapa Sheikh wa kata na imamu wetu hapa, kama ingelikuwa mwalimu mwingine wa madrasa hivi sasa kashakimbia. Kwa hiyo Allah akuongoze na akupe nguvu kusimamia mambo kama haya. Ndugu zetu wa Al-Ihsan Foundation, makao makuu yako Bonyokwa Tabata. Hawa ni wahisani wanaosaidia jamii, kusaidia jamii ya Kiislamu na pia hata sio kwa Kiislamu, wanajishughulisha na masuala zaidi ya kijamii. Kazi yao kutoa huduma za kama hivi, kujenga misikiti, kuchimba visima, kusaidia madrasa, mayatima, wazee wasiojiweza. Umeona maana yaani waharu majala. Hawa mabwana wanashughulisha na mambo hayo. Kwa hiyo mimi baadaye niliwafuata hawa. Kwanza walinialika kutembelea ofisini kwao. Jana nilikuwa kwenye ofisini kwao na nilitoa hotuba kule, na baadaye walinipeleka ofisini kwao, nikaenda nikaona, nikashukuru mambo yao wanayafanya mambo makubwa. Nikaona sasa kuna haja wakuja Kisarawe wajipanue kama nilivyowaleta Direct Aid. Kwa hiyo hawa wanafanya na kazi hiyo ya kusaidia jamii. Kwa inshallah nitamkaribisha hapa, nimpongeze kwanza kwa mkurugenzi kwa kuacha kazi zako. Najua una watu wengi wa kuwasaidia, lakini nilipokuambia uje Kisarawe umekuja. Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa sababu umekuja, ungeenda sehemu nyingine, lakini nilipokuomba uje Kisarawe na umekuja, yeye nikupongeze kwa jambo ambalo ulilofanya. Umeacha shughuli zako na umekuja kwa ajili ya madrasa, mashallah, ili kusaidia. Umeona bwana Na sina maneno ya kuzungumza. Huu ni uwanja wako. Umeona bwana, huwezi kuzungumza. Umeona bwana Alafu baadaye uanze kutoa hicho ambacho ulichokusudia kukitoa. Karibu sana ndugu yangu.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Kwanza kabisa shekhe wa wilaya hii ya Kisarawe, Shekhe Ramadhani Saidi Kumbanguru, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Lakini shekhe wa kata Shekhe Ramadhani, Shekhe Juma Athumani Salum, Mwenyezi Mungu pia amjaze kheri, na ustadhi Abdillahi. Wallahi mashekhe zangu, kazi hii ya kuupeleka Uislamu mbele ni kazi kubwa sana, na wallahi malipo yake kwa Allah ni makubwa mno. Juhudi anayoifanya shekhe wa wilaya ni kubwa, anaunganisha watu. Shekhe wa wilaya na mambo na majukumu mengi sana kwa ajili kuona kwamba Uislamu unafika wapi. Kwa hiyo yote haya wallahi hatuna mengi sana ya kuweza kuona kwamba tunaweza kulipana, isipokuwa Allah subhana yeye ndio ambaye anaweza kulipa na kutulipa katika amali hizi. Mashekhe, mimi sina mengi ya kuzungumza. Mimi sina mengi ya kuzungumza mbali na haya ambayo nimeyaona. Kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi haya mazuri, mapokezi ambayo wallahi tumefarijika sana sana sana. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini pia na kusisitizana tu katika masala ya kusoma, inahitajika subira ya hali ya juu. Kunahitajika subira hasa kwa upande wa kina mama. Wallahi kina mama, Mwenyezi Mungu awajaze sana kheri, kwa sababu nyinyi mnapokuwa, kwanza nyinyi ni walezi wakubwa sana wa hizi madaris na mambo ya Kiislamu pia. Ukiangalia hata katika vikao mathalani katika madrasa unakuta kwamba tunaitisha vikao, kina mama nyinyi ndio mnaonyesha moyo wa kuweza kuhudhuria zaidi kuliko wakina baba.
Nyinyi mnapokuwa mnasoma, wallahi kama alivyosema Shekhe Saidi hapo, mnakuwa ni walezi bora, lakini pia ni wenye kuwachunga vizuri vijana hawa kwa ile kuwa na kwamba kuona kwamba masala ya dini, kwa sababu mama unapokuwa kidogo katika masala ya dini iko nyuma, basi hata malezi pia yanakuwa mtihani. Kwa hiyo mimi nisiongee sana, isipokuwa wallahi changamoto hii nimezisikia, tumezisikia, tumezibeba mimi na ndugu zangu hapa. Kwanza Sheikh kaelezea jinsi ambavyo madrasa hii imepata changamoto ilikotoka mpaka sasa ilipofika. Wallahi alazim, Sheikh, kwanza Allah akujaze kheri nyingi, kwa sababu kikubwa sana, kikubwa sana. Sisi tutayabeba haya kwenda kuona kwamba hapa palipobaki insha Allah taala tuone, tushirikiane na tutashirikiana. Nasema hilo mbele ya Sheikh wa wilaya hapa, na Sheikh wa wilaya tuko karibu naye mno. Na inshallah nasema hili kwamba tutakuwa wote katika hili na hizo changamoto zilizokuwa zimebaki inshallah, lakini pia na changamoto hizi za walimu wallahi pia kadhalika hizi tunaondoka nazo, tutaondoka nazo inshallah taala. Lolote ambalo litakalokuwa limejiri basi tutawasiliana na Sheikh wa wilaya ili kuona majambo yanaenda. Lakini pia jambo lingine tumefarijika sana kuona ushirikiano wa madrasa jirani. Mashallah, Shekhe ukaona hapana, hembu ngoja ni muite ustadhi wa madrasa jirani aweze hivi ndio vitu ambavyo Shekhe wa wilaya wanavyotusisitiza kuungana. Maana yake madrasa nyingi zimekuwa kidogo zina mtafaruku, yani madrasa hii unakuta na madrasa jirani hawana ushirikiano. Wallahi sisi tunachoomba na tunachosisitiza na hata viongozi wetu wa dini wanatusisitiza hilo, kuunga umoja. Umoja ni kitu kikubwa, kwanza amani, kuona kwamba amani inadumu na tunashirikiana katika namna ya kuona kwamba hawa waliokuwa chini yetu, sisi walimu wa madrasa wanapata elimu zilizokuwa bora na kuwalea kimaadili na upendo pia na wao. Kwa hiyo Sheikh wa wilaya, ni shukuru, nitoe shukrani zangu za dhati juu ya hili, kwanza kutuleta kuja kuonana na ndugu zetu na kushirikiana katika hili. Lakini Sheikh Wakata, wallahi pia kadhalika kwa niaba ya wenzangu, hayo niliyozungumza inshallah tumeyasikia wote kwa pamoja, tutaondoka nayo. Nafikiri mengine yatakayojitokeza basi inshallah tutawasiliana na Sheikh wa wilaya moja kwa moja, nafikiri yatawasili. Lakini hiki kidogo ambacho tumekuja nacho wallahi ni kidogo sana, ni kidogo sana, lakini hiki na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hata wadau wetu wanaona na wanashuhudia hili kwamba changamoto hizi zipo changamoto. Kwa hivyo inshallah taala tunahitaji vitendea kazi kwa wingi na watu kama hivi mashallah, wako wengi wanafunzi wanahitaji vitendea kazi hivyo, lakini na walimu wao madrasa kuona kwamba na wao wanakuwa katika hali ambayo ni ya usawa katika kupata sabuni na mambo mengine yale. Kwa hivyo inshallah mimi nisiongee sana, sitwaluishe muda, kile ambacho kilichopo basi inshallah taala Sheikh wa wilaya utatupa mwongozo kuona jinsi gani tunaweza kukiweka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Jureej Mo Ruhaniyyaat OnlineTV. Na tumekuja Kisarawe, tupo Kisarawe na taasisi ya Al Ihsani Foundation. Tupo kwa ajili ya jambo letu tuliloelezea lile Jumapili ya tarehe 20, hatimaye imefika. Naam, tuko hapa tunawaletea matangazo haya mubashara katika Jureej Mo Online TV. Taasisi ya Al Ihsani Foundation imekuja kutoa vitu vyake ama bidhaa zake kama ilivyoahidi. Moja kwa moja fuatiliana nami Ibn Ruhi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, ndio umefika muda ule ambao tulikuwa tunautarajia kwa ajili ya tauzi, kwa ajili ya kugawa sadaka hii ya misahafu na majuzuu kadhaa na nguo kama walivyoahidi ndugu zetu hawa Wal Ihsani Foundation, Al Ihsani Foundation. Kwa hiyo inshallah kama ni Sheikh wa wilaya inshallah hapa tutashirikiana naye na Sheikh wa kata kwa ajili ya kugawa zawadi hiyo. Tutamkabidhi Sheikh wa kata zawadi hiyo inshallah.
Tukiwa na mkurugenzi wa taasisi ya Al-Ihsani Foundation ambayo makao makuu pale Tabata Bonyokwa. Kwa hiyo inshallah kwa muda huu inshallah sasa tunagawa hizi zawadi tauzi bila kupoteza muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama mnavyoona au kama mlivyoshuhudia, yale yaliyowaleta wenzetu wameyafanya na wametukabidhi. Mimi natoa shukrani kubwa kwa shehe wa wilaya, Shehe Ramazani Saidi Kumbanguru, shehe ambaye ni mpambanaji katika hii wilaya. Na shehe, uliponiteua kuwa shehe wa kata, mimi nilipata ukakasi sana kwamba hii kazi nitaiweza kweli, maana ndani ya kata kuna watu wenye elimu kuliko mimi, kuna wengine wana degree wamesoma Saudia, ikawa mtihani. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna tunavyoshirikiana, unanipa mwongozo, unanipa maelekezo, unanipa maagizo pale ninaposhindwa na kuletea mrejesho kwamba hili mimi nimelishindwa, na ninapoliweza basi shehe wa kata, shehe wa wilaya umekuwa wa kwanza kunipongeza katika jambo hili. Mimi nashukuru sana kwa kunipa nguvu. Nikushukuru shehe wa wilaya kwa namna ulivyotuletea wahisani hawa Waislamu wenzetu, si matajiri lakini wamefanya sehemu ya Uislamu wao, na wasiishie hapa, au shehe wa wilaya usiishie hapa. Kuna vijiji vingi kwenye kata yangu. Kabla hatujakwenda kwingine, kwanza tupasafishe hapa, tupawezeshe hapa. Zumba pale tangu paumbwe palikuwa hapajapigwa azana, kijiji cha Zumba. Lakini mimi niliwatafuta Wahisani Waarabu kutoka Uturuki, niliwaomba, nilikaa nao chini, wakajenga msikiti mkubwa pale Zumba ukipita Kifuru.
Mashallah, alhamdulillah.
Lakini kama haitoshi, wananchi wa pale walikuwa na shida ya maji. Maji ambayo walikuwa wanatumia kunywa ni yale ambao wanakunywa wanyama. Nilikawaomba Waturuki watuchimbie kisima kirefu, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana. Walikataa, lakini baadaye walikubali, wakachimba kisima kirefu. Alhamdulillah, wananchi wa pale sasa hivi wanakunywa maji.
Mashallah.
Na nikawaagiza, haijalishi kama ni Muislamu au Mkristo, wasiuziwe yale maji, wapewe bure.
Mashallah.
Lakini haya yote ni maelekezo yako shehe wa wilaya, kwamba tufanye kazi kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu na wasio kwa Waislamu. Baada ya kuyasema haya, ni kuombe shehe wa wilaya na taasisi ya Al-Ihsani mtuangalie kwa jicho, kwa macho mawili. Mtuangalie Waislamu bado sana Kisarawe wana matatizo, hasa upande wa elimu. Ifike mahala msije kutoa misaada, tuje tuzungumze kwanza, tuone tunapita wapi, tunatokea wapi. Tukiweka mpango mkakati, alafu sasa ndo tuyaendee yale majambo yenyewe. Mimi baada ya kuyasema haya, shehe wa wilaya nikushukuru sana.
Asante sana. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, isipokuwa mimi ninataka niwaambie wadau mnaonisikiliza, maana hizi ni media. Leo huwezi kuzungumza bila media. Mimi na uhakika leo baada ya hapa mambo yatasambaa mitaani, kwenye vyombo vya habari, kwenye watu watapata taarifa hizi kupitia leo Kisarawe kuna nini. Lakini niwaambie ndugu zangu wadau, tujitokeze Waislamu wadau. Tanzania hii kuna Waislamu wana uwezo mkubwa sana, wana pesa nyingi mno, mamilioni ya hela. Lakini kibaya zaidi huwa hawawekezi kwa ajili ya Allah. Wanawekeza katika mambo mengine ambayo ya ovyo ovyo. Na hata kama utakufa leo hayakusaidi chochote, upate chochote. Ni zaidi ya kupata sifa hapa duniani tu basi. Sasa isaidii kitu jamani, tujifunze, tutoe. Uhai ni mdogo sana. Mungu anapokutunuku wewe pesa, uwezo, si mjinga yule amemnyima fulani amekupa wewe. Sio maana yake Mwenyezi Mungu ni mjinga. Anataka kuangalia nini unafanya. Kwa hiyo niwaambie wadau popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, jaribuni sana kusaidia mambo ya Uislamu, mambo ya jamii. Na niwaambieni mambo ya jamii haya Ndiyo mambo yaliyotengeneza maisha. Leo ukimsaidia mtu usifikiri kama wewe umefanya nini, umepoteza, ndio umeongeza. Watu hawaelewi. Unapomsaidia mtu jambo jema, manake upotezi, unaongeza. Allah anakuzidishia maradufu. Qur'ani imekuja hivyo na Mtume Muhammad amezungumza hivyo.
Mashaallah.
Kwa hiyo waombeni mujitokeze kusaidia jamii. Na taasisi kama hawa, wakurugenzi kama hawa, au wenyewe taasisi kama wenyewe mmoja wa kujitolea kusaidia watu. Nyie matajiri muwaunge mkono hawa wanaojitokeza kwa ajili ya kusaidia jamii kama hii. Mujitokeze muwaunge mkono. Huo ndio wito wangu. Lakini nikupongeze mwenye nani, mkurugenzi.
Amina inshallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata ilaikum ma'ruf, man ata ilaikum ma'rufa fakafiuhu.
Allah.
Anapokufanyieni mtu jambo zuri mlipeni. Fa in lam tajid, kana hakuna cha kumlipa, fad'u la, basi muombeni dua mzuri. Leo sisi tutakuombea dua mzuri huko unapokwenda.
Amin.
Yale uliyoambiwa hapa kwenye taasisi hii, kwenye msikiti huu, yale uliyoambiwa, ulielezwa bana changamoto zote, basi ukazifanyia haraka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uje hapa usaidie hizi changamoto.
Inshallah. Inshallah. Mimi nafikiri.
Adhurati Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.